Iyaya bitaqwallah ikhwatul muslimin. Ndugu zangu wapenzi watukufu, kama tulipo hapa naam, tuko uwanjani kwa ajili ya kuadhimisha siku hii tukufu au sikukuu hii, sikukuu maana siku tukufu. Tuna viididi vyetu, tuna visikukuu vyetu vya kiajabu ajabu, lakini hii imepangwa na muumba wa mbingu na arsh, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nasema kuu, sio vya kuchomekea chomekea, sijui kisukuu gani, sijui kisukuu gani kuadhimisha. Hii kaipanga Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo jambo moja kubwa sana, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Naam, ndugu zangu wapenzi watukufu, tuko katika Idi na leo tunaambiwa siku ya furaha, na kibali cha furaha hii alichokitoa ni muumba wa mbingu na ardhi. Sehemu nyingine anakataa, anasema wala tafrah wala takum min alfarihin, sio mwenye kufurahi furahi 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 nini? Mbele kuna mauti, mbele kuna kabri. Lakini wakati mwingine Mwenyezi Mungu mwenyewe anatoa kibali, furahi. Sasa furaha ya leo muumba wa mbingu na ardhi kakupa hiyo. Kwa hiyo kule kufurahi kwa leo ni ibada. Alafu sasa Mwenyezi Mungu akupe umahiri, akupe uhodari kwamba uifurahi kwa kufanya ibada, ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inakuwa ibada juu ya ibada, nuru na la nuru, nuru juu ya nuru. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu hao insha Allah. Ndugu zangu wapenzi watukufu, jambo jingine, furaha hii imekuja nyuma ya kitu, mbele kuna kitu kimetangulia mbele, alafu nyuma yake ndio ikaja furaha. Kitu gani? Taa. Kumbe furaha ya uhakika ni ile furaha ambayo itakuwa imetanguliwa na taa. Umemtii Mwenyezi Mungu, umefuata amri zake, ndio una haki ya kufurahi, na furaha hiyo Mwenyezi Mungu naye vile vile huifurahia. Lakini ndugu zangu wapenzi watukufu, furaha yoyote ile ambayo nyuma yake hakuna taa, hakuna kumtii Mwenyezi Mungu, bali mtu kazungukwa na maasi alafu anajifanya ndio yuko katika furaha, hiyo sio furaha, hiyo ni hadaa, unajihadaa na unajiongopea. Na furaha kama hizo ndio unamtibua Mwenyezi Mungu kabisa. Ndio pale unaambiwa faliyadhaku qalila waliyabku kathira, ache wachekecheke kidogo tu hapa, lakini watakuja kulia vilio ambavyo hakuna mbembelezaji. Zile furaha zile nyuma maasi, hakuna taa, hakuna Mungu, hakuna mtume. Kinachokufurahisha kitu gani wakati ukipinduka moja kwa moja unaingia balaa motoni moja kwa moja? Laana za Mwenyezi Mungu ziko kwako. Au unashangilia nini hapa? Fala saddaqa wala salla, hana cha kutoa sadaka wala hana cha kuswali. Walakin kadhaba wa tawalla, kakadhibisha amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazipa mgongo amri za Mwenyezi Mungu. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, alafu eti anakwenda kwa familia yake kifua mbele kafurahi. Hivi unafurahia nini hapa? Kwa hiyo wapenzi watukufu, furaha ya uhakika ni furaha inokuja baada ya taa. Na kubwa zaidi ukiangalia katika mazingatio ya sikukuu yetu nzima hii, kwamba kuna tulolifanya, tumebadilisha kidogo mfumo wa maisha yetu ya saa 24. Tena jambo lenye moja tu, mfumo wa kula labda na matamanio, kula na kunywa, ule mfumo ukaubadilisha, badala ya kula mchana ukala usiku. Hilo lakini umelifanya kwa ajili ya Allah. Ili neno kwa ajili ya Allah linakuwa na habari kubwa. Ufanye jambo kwa ajili ya Allah alafu Allah akutupe mkono, hilo halipo. Sasa umebadilisha kula na kunywa tu, badala ya kula mchana ukala usiku, lakini kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya matamanio yangu, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana hiyo futari na daku, futari ndio kile chakula tunachokula labda tuseme mchana, na daku kile chakula tunachokula jioni. Sasa huku tukakita futari daku, kule tukala usiku wa manane, hiki tukala baada ya magharibi. Chakula ni tumebadilisha, bali utakuta mwezi wa Ramadhani mtu ndo anapakia mpaka anavimbirwa, anakula kuliko hata mchana. Kwa hiyo tulichokibadilisha hapa ni mfumo wa kula tu, lakini tumeubadilisha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, hey, mmebadilisha kwa ajili yangu kula tu, basi leo furahini, muwe katika Idi. Sasa hili ni somo. Ikiwa kwa kubadilisha kula na kunywa Allah anampa ofa mwanadamu afurahi, maisha raha, utulivu, mapenzi, amani na baraka zinapatikana. Sasa je, huyu mwanadamu, hili ndio somo kubwa, kama atabadilisha mfumo kamili wa maisha yake ya saa 24, akasema mimi sasa basi sitoiabudu tena nafsi yangu, nitaishi namna Mwenyezi Mungu na mtume wake anavyotaka. Imani yangu itakuwa vile vile namna Mwenyezi Mungu na mtume wake anavyoeleza, anavyotaka. Ibada nitazifanya namna Mwenyezi Mungu na mtume wake anavyotaka.
Maisha yangu ya nyumbani sitoishi hali ya kiuhasama hasama namna nafsi yangu na matamanio yanavyoniburuza, bali nitaishi namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake anavyotaka. Shughuli zangu, iwe biashara, iwe kilimo, iwe ufundi, iwe ujenzi, nitafanya namna Mwenyezi Mungu na mtume wake anavyotaka, na hatimaye kuishi kwa akhlaqi na tabia ambazo Mwenyezi Mungu na mtume wake anavyotaka. Nitaishi hivyo. Mimi naingia katika Uislamu kesh, nabadilisha mzunguko mzima wa maisha yangu ya saa 24, sio kula na kunywa tu, kila kitu changu nabadilisha kwa ajili ya Allah. Fikiria huyu atakuwa kiumbe mwenye ubora na utukufu kiasi gani? Hana huzuni huyu, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Allah anatoa ilani hiyo, nyinyi sio kupata huzuni wala sio kupata msiba wa aina yote, si huzuni wala la tahinu wala kuwa wanyonge. Wa antumul a'laun, nyinyi wa juu tu, mtakuwa juu siku zote, in kuntum mu'minin, kama waumini wa kweli, kama mtakuwa maisha yenu mmebadilisha kisawasawa, hamuishi kisanii sanii, hamuishi kiujanja ujanja. Antumul a'laun, mko juu tu nyinyi. Ahadi hiyo anaitoa Muumba wa mbingu na ardhi. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah anasema hivyo, tutawanusuru mitume wetu na waumini lazima ni wanusuru. Sharti wao waumini wa kweli, wasio wajanja wajanja, ibada za kujipangia pangia. Maana Mungu kapanga kinatoka kimungu mtu, wewe kinampangia Mungu. Wewe umesema niswali swala tano mwaka mzima, mimi nitaswali Ramadhani tu, nitaswali Ijumaa tu, nitaswali Idi, zinanitosha. Sasa mtihani huo mzito. Lakini kama kweli mtu atajitosa kwa sawa sawa, wala inna lanansuru rusulana, lazima Mungu asema nitawanusuru mitume wetu, walladhina amanu, na waumini nitawanusuru fil hayati dunya, katika haya maisha duniani, wa yawma yaqumu al-ashhad, siku wataposimama mashahidi kule siku ya kiyama kutoa ushahidi, malaika wanatoa ushahidi, mitume wanatoa ushahidi, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, mpaka mwili wako na ngozi zako zitakutolea ushahidi kwa kila ulilofanya. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Midomo ndimi itapigwa kufuli siku hiyo, mikono itazungumza na miguu itashahidia kweli huyu bwana mahali fulani wakati fulani alifanya hivi, alifanya vile, alidhulumu hivi, alitapeli hivi. Mikono, malaika mikono inazungumza, miguu inasema sadaqta, umesema kweli, chomoka hapo kama utachomoa. Sasa siku ile bila msaada wa Mwenyezi Mungu umekwenda. Sasa Mungu anachukua ahadi hapa. Ukiwa muumini wa kweli atakusaidia hata siku ile. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa mukhtasar, si tufanye maamuzi insha Allah taala kwamba yalopita yamepita, kama tulivyo hivi na kama tuliyofanya mwezi wa Ramadhani, kwamba insha Allah tutashikamana nayo mpaka tunakwenda katika makaburi yetu. Na nia hiyo insha Allah, au ndio bado utaendelea kuburuzwa na nafsi? Nasemaje? Kwa hiyo tukifanya hivyo, sio idi moja. Sheikh Mungu atuandalia maidi huko, kuna maidi huko. Idi ya kwanza ni siku ya kutolewa roho. Idi ya kwanza inaanza pale, sio maskhara. Siku maana ile ndio mwisho wa nyodo, mwisho wa kujiona, urembo, usichana, ubradhameni, pale ndio mwisho. Vishindo vyake vikubwa. Na Mungu mja humsubiri hapo. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, msidhanie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika kwa mambo wanayoyafanya madhalimu. Mtu anaishi namna nafsi yake inavyotaka na Mungu kamwachia mwachia, sio kwamba Mungu hamuoni. Ayahsabu an lam yarahu ahad, hivi anadhania hakuna yote anamuona. Mungu anakuambia tutamatta bikufrika qalila, we tamba na ushenzi wako kidogo tu. Inna batsha rabbika la shadid, lakini kwa siku utaingia ile 18 ya Mungu ile hupuruchuki. Kwa hiyo siku ile ya kifo ile ambayo ni siku moja nzito sana, ndugu zangu na wapenzi watukufu, malaika wenyewe wanachanganyikiwa katika kuitoa roho ya mtu. Ikipigwa kiki ile ikifika kwenye magoti hapa, malaika wenyewe wanasema da yastarih, mwacheni apumue kidogo, shughuli pevu hii. Ikipigwa jeki nyingine, pigwa gia nyingine, mpaka hata idha balaghati taraqi, ikifika hapa kwenye koromelo hapa, Allah anauliza waqila man raqa. Ha, daktari yuko wapi? Si mabingwa nyinyi kukimbia kifo, kukimbia kwa madaktari, mpeleke kule, mpeleke huku, mpeleke India, mpeleke wapi? Ah, yuko wapi? Mwiteni. Wadhanna annahu alfiraq, kwisha. Kwa hiyo siku moja nzito sana, mtu anakuwa na mambo makubwa mawili. Kwanza anakuwa na huzuni isiyokuwa na mfano, anaacha ndo maana ndo anatengana, upanga huo unamkataa na familia yake na vitu vyake na ndugu zake na jamaa zake, hataonana nao tena, anaelekea kwenye mshimo kule.
Kwa hiyo kule anakuwa na uoga, anakuwa hofu kubwa, na hapa anakuwa na huzuni. Katika hali kama ile, yule aliyomkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yake kisawasawa, akaishi namna Mwenyezi Mungu anavyotaka, anamtumia kundi la malaika likimwambia la takhafu wala tahzanu, usiwe na hofu yote wala usiwe na huzuni, usiwe na hofu ya kule unakokwenda, usiwe na huzuni ya hivi unavyoviacha hapa duniani. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, tuko pamoja. Malaika wanakuliwaza, inatoka roho yako kwa raha kabisa, tena huku unatabasamu hata habari huna. Kama ilivyopokewa Bilal bin Rabah radhiyallahu ta'ala anhu, siku katika sakarati mauti, mkewe akaona mume wangu ndio anaondoka huyo, akaanza kupiga kelele, wa karubata, msiba ulioje, mume wangu anaondoka. Bilal akamwangalia mkewe akamwambia, wa taraba, raha ilioje, nalqi ahibban ghada, kesho mimi nakutana na wapenzi wangu Muhammadan wa suhba, Muhammad na maswahaba wake. Wewe unasema msiba, leo siku ya raha. Anasema hivyo na roho yake inaondoka. Kwa hiyo hapa ukiondoka, siku ukiondoka, ima utaondoka kama ule mjambazi haini lililokimbia katika nchi limekamatwa sijui na CIA linarudishwa, au utaondoka hapa kama mtoto mwema aliyekuwa mbali na wazazi wake, sasa anarejea nyumbani. Kwa hiyo inakuwa siku ya Idi kwako, Idi ya kwanza inaanzia pale. Naam. Na hiyo sasa wewe Bilali sijui sahaba, sisi sijui dhaifu dhaifu, maana ndio tatizo letu. Zikitajwa aya za motoni tunaona hizi kwa ajili ya makafiri. Zikitajwa aya za peponi peponi, hizi ndio zetu, tunazipigia debe. Na ikitajwa kidogo mihanga mihanga ile, hii maswahaba au besho yangu. Pepo yetu, moto wa makafiri, mihanga ya nani? Maswahaba. Lete ubwabwa, lete uji, basi kula tu. Mtihani wenyewe kwapo. Sasa Abdullah bin Mubarak sio sahaba huyu. Huyu sio sahaba. Siku anatolewa roho yake, kaangalia kona ya chumba chake kule. Maana siku ile kila kitu inafunguliwa. Fakashafna anka ghitaaka. Leo tumeifungua ile pazia. Fabasaruka alyawma hadid, macho yako makali yanaona kila kitu, angalia uliyotanguliza mwenyewe. Ndio unakuta mara kageukia huku, mara kageukia kule, rabbi rjiuni, Mungu nirudishe kidogo, laali amalu saliha, nikarekebishe rekebishe, ukarekebishe. Sasa hivi ndio karekebishe. Sasa Abdullah bin Mubarak akafunguliwa, kaona zile neema zake, akaanza kutabasamu na kusema limithli hadha falyamalil amilun, kwa ajili ya neema kama hizi wajipinde wenye kujipinda. Anasema hivyo na roho yake inaondoka, anaondoka zake. Hapa Kilwa kuna sehemu moja inaitwa Ngurukuru hapo juzi tu hapa. Kuna bwana mmoja naye yuko katika sakarati mauti. Mtu wa amali, mtu wa msikiti, mtu wa swala, mtu wa dhikri, mtu wa akhlaki njema, mtu wenye muamala mzuri, si tapeli, si mjanja mjanja, kakaa kisawa sawa. Siku anakufa roho, anatolewa roho yake, watu wanamsikia anasema nyeupe, nyeupe, yani ile njia akaoneshwa nyeupe, huyo anaondoka. Kwa hiyo ndugu zangu, sikukuu ya kwanza ilikuwa siku ya kutolewa roho. Kama utamkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako kisawasawa, sio hii kama hii kula na kunywa tu ndio furahi hapa duniani. Hii inaishia hapa hapa. Lakini kama utakabidhi udkhulu fi silmi kafa, ukaingia katika Uislamu kesh, basi inshallah taala furaha yako na sikukuu yako inaanza pale. Furaha ya pili ukiweka pale kaburini, piga picha haraka haraka. Hivi kuna sehemu inayotisha duniani kama kaburi? Baitul Dhink, nyumba manake ya matatizo. Baitul Dhiq ya kubana. Baitul Wahsha ya kutisha. Baitul Wahda ya upweke. Dhulma, giza, dudu, wadudu, aturab, mchanga na maudongo pale. Hebu fikiria kwanza, kaifa akunu lailati alula wa ana fi alhafra, fi hufra. Itakuwa hali yangu itakuwaje wakati mimi nishaweka katika lile shimo ndo niko kaburini ule usiku wangu wa mwanzo, hali yangu itakuwa vipi? Fikiria kidogo. Sasa kwa yule ambaye alimkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yake kisawasawa, anapata bonge istikbali, mapokezi pale kaburini. Malaika akimwambia la kunta ahabba man yamshi ala dhahri, katika watu nilikuwa nikiwapenda walikuwa wakitembea katika mgongo wangu huko duniani ni wewe. Leo umefika huku, fasaufa tara kaifa san'i lak, utaona ule ukarimu wangu kwako. Kaburi linafunguliwa, linakuwa upana, upeo wa macho yake, huku akifunguliwa manake kijidirisha kidogodogo, akiangalia peponi neema zinazomngojea baada ya kutoka pale. Naam. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan washiya. Kuna wengine pale wanakokwa kwenye moto asubuhi na jioni. Jamaa mmoja ananiambia, bwana, hii adhabu ya kaburi mimi bwana hata inaingia akilini. Naona mtu tumemweka tu pale, hata atingishiki, tumemaliza. Na hata kesho kija kumfukua tena labda kaozaoza ukuti chochote. Kwa hiyo mimi hata siamini. Nikamwambia sawa shekhe. Sawa.
Sasa niambia, kwani mambo yenyewe yako mbali, si kesho kutwa tu shekhe unakwenda. Sasa ipo utaiona, haipo utaiona, lakini mimi ninachokushauri wewe amini kama ipo. Au ya shekhe wangu? Ukienda kule usipoikuta si basi, kwani utakuwa umepata hasara gani? Haijala kwako hiyo. Lakini sasa usipoamini, ukienda kule na kukutana na nyundo, sasa utafanyaje? Ndio hii ndio anasema Drozakh haq hai, jannat haq hai, garna mane marke dek. Moto upo, pepo ipo, adhabu ya kaburi ipo, huamini kufa ukaone. Si huamini wewe, kufa sasa ukaone. Karle jo karna he, akhir marna he. Wewe fanya ufanyavyo, lakini ujanja wako wote utaishia kaburini kule. Ruka huku jioni na mbawa, kijana, fedhuli, jeuri, sio tajiri na uwezo na hiki na kile. Ruka ruka, lakini mwisho wake pindu chali kafukie. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Sasa napelekwa huyo, au vipi wangu? Sio kati tuko shule, yanaenda tu tunafuata vitoto vidogo vidogo hivi. Watu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Sisi tunasema mpeleke, mpeleke, peleke mwembe dodo, mpeleke mwembe dodo, akirudi bahati yake atarudi. Kwenda na maji mheshimiwa. Arudi. Sasa pale unapokea mikono miwili, sikukuu kwako. Sikukuu ya tatu. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ile lock up. Pale kaburini kwa lock up ndogo ile. Utatoka pale kuelekea katika uwanja wa hisabu. Kuna njia inaitwa ndio sirati, bara lake kubwa, haisemeki. Haisemeki. Kwa hiyo yule aliyomkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha yake kisawa sawa, akaishi namna Mwenyezi Mungu anavyotaka, atapita kalbarqa, kama umeme, hali ya kuwa kuliani kwake nuru, kushotani kwake nuru, mbele nuru. Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Anapita kama umeme. Mwenzangu mimi sasa giza. Yusharu alladhina dhalamu ala wujuhihim, wale waliokuwa madhalimu wakaishi namna nafsi zao zinavyotaka hapa duniani, watafufuliwa wakiwa wanatembea kwa vichwa. Masahaba anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hivi vipi watatembea kwa vichwa vyao hawa? Anasema naam, huyo Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu za kutembea kwa miguu wakamletea jeuri katika hii dunia, siku hiyo atapindua kama walivyozipindua amri za Mwenyezi Mungu, na wanawapindua kichwa chini miguu juu, na watatembea na miguu na kichwa. Na si kwamba labda wanateleza teleza tu katika uwanja, labda uwanja sijui wa sakafu, hamna. Wanakutana na kila kitu kinachokuwepo njiani, kama jiwe, kama nondo, kama kisiki. Akifika yule ile pua lake litakuwa limeipata fresh. Au yako wangu. Yusharu alladhina dhalamu. Wakati wengine wanafufuliwa katika hali hiyo, wengine ndio hivyo. Hata wanafiki wataona waumini wa kweli wale na nuru zao. Qalu undhuruna naktabis min nurikum, jamani tusubirini tupate nuru zenu, na sisi tuone, hatuone.